Mara baada ya klabu ya Yanga ama timu ya wananchi kuweza kufanya usajili hasa katika eneo la ushambuliaji na kumsajili Fiston Abdul Razak, ni kama hali imeanza kuwa tete kwa mshambuliaji wao ambaye alisajiliwa akitokea Mbao, namzungumzia Waziri Junior, ambaye kwa kiasi kikubwa alikuja huku ikiwa kuna imani kubwa kwamba huenda ange perform vizuri, lakini imeshindikana kwa hivyo, na inawezekana ni bado hajaingia kwenye maja click kwenye information ya kocha Cedric Kaze. Striker wa Yanga Waziri Junior amecheki upepo unavyokwenda, akamwambia kocha Cedric Kaze amwachie akatafute maisha mbele kwa mbele, lakini Kaze akamwambia huendi kokote, najua cha kufanya. Waziri Junior mpaka hivi sasa amefunga bao moja pekee katika mechi tatu za ligi kuu alizocheza akiwa na timu hiyo, lakini Cedric Kaze ameonekana kuendelea kumwamini zaidi kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, ingawa yupo tayari kwenda kusaka changamoto mpya sehemu nyingine. Lakini kocha ambaye ndiye mwenye maamuzi na wachezaji amemwambia hapana, na mwisho wa siku bado ataendelea kusalia hapo licha ya taarifa za awali za kumuhusisha kuhusu kwenda kutolewa kwa mkopo kutafuta changamoto sehemu nyingine. Waziri Junior amekuwa na wakati mgumu mbele ya Michael Sarpong ambaye ndiye pia hutumika mara kwa mara, na sasa Yanga imesajili striker mwingine Fiston Abdul Razak. Fiston ambaye ni raia wa Burundi ambaye amezidi kuchanganya pia kumchanganya Waziri, kwani anaona nafasi imezidi kuwa finyu kwa usajili huo. Waziri Junior anapaswa kupambana zaidi ili kuendelea kumshawishi kocha wake, japo kumpanga kikosi cha kikosini katika mechi ambazo zimebaki za ligi pamoja na mechi ya kombe la shirikisho la Azam. Yanga ilimsajili Waziri Junior aliyekuwa amefunga mabao 13 msimu uliopita, mkataba wa miaka miwili akitokea Mbao Football Club iliyoshuka daraja, lakini hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimecheza mechi 18 na kukusanya alama 44 zilizomweka ama zilizoweka kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Akizungumza moja kwa moja na Voice Kitaa TV, Waziri amesema kwamba alikuwa na malengo makubwa mara baada ya kutoa Yanga, lakini hayajatimia kutokana na kutokupata nafasi ya kucheza, ingawa kocha amekuwa akimtia moyo wa kupambana. Amesema kuwa hata wakati dirisha dogo na kuna baadhi pia timu zilimhitaji kwa mkopo, lakini jambo hilo kocha alikataa kutokana na kuonyesha kuwa bado anahitaji uwepo wake ndani ya timu hiyo. Raha ya mpira ni kucheza, kuwa na furaha sana kucheza kuliko kitu kingine. Ili mchezaji acheze lazima kocha ndiye apange na atumie. Hivyo anaamini wakati wake wa kucheza utafika. Nilitamani kuwa mfungaji bora nilipotua Yanga, kwani kabla sijatua nilikuwa mfungaji wa pili nyuma ya Kagere wa Simba, hivyo niliamini kabisa kuwa nitaweza. Sijakata tamaa, ingawa msimu huu kuna changamoto za kutimiza lengo na haitawezekana. Nami nipo na kwenye mipango ya kocha wangu, ndiyo maana hata timu zingine pia ziliponihitaji kwa mkopo alikataa, hivyo naendelea kujituma ili kupambania namba, na kama alivyowahi kuniamini kwenye mechi tatu nilizocheza, ila huko mbele wakiruhusu niende kwa mkopo nipo tayari pia. Nyota huyo aliwahi pia kuichezea timu kadhaa kama Simba, Azam na Mbao, ambayo pia ilikuwa ni timu yake ya mwisho kabla ya kutoa Yanga. Amesema kuwa anaamini kila mchezaji ndani ya timu hiyo ana mchango wake, hivyo hata wanaokosoa nafasi ya kucheza tofauti yao sio kubwa. Kama nilivyosema, kuna asiyependa kucheza, amna asiyependa kucheza, hatuwezi kucheza wote kwa wakati mmoja, hivyo kila mmoja atacheza kwa wakati wake. Ukifika Yanga wenyewe wamesajili wachezaji wazuri ambao lazima wapambane kupata kile ambacho timu inahitaji. Ni kweli kwamba usipopata nafasi mara nyingi kucheza kiwango kinashuka. Binafsi kuwa nalinda kiwango changu kwa kufanya mazoezi hata nje ya timu ili nipate nafasi nifanye ninachoelekezwa, ingawa sitakuwa sawa na kiwango na wale wanaocheza mara kwa mara. Hii ni kauli anayotoa Waziri Junior Shentembo, ambaye kwa kiasi kikubwa ni mchezaji anayepitia nyakati fulani tofauti tofauti. Ukiangalia wakati ambako alikuwa nazungumza wakati akiwa anacheza Mbao, na wakati mwingine pia wakati akikipiga kwenye timu tofauti tofauti, kiwango chake na mengine mbalimbali ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vilimweka katika wakati mzuri wa kuonekana na timu tofauti tofauti zikiwemo klabu ama timu kama hizi. Nazungumzia wakati akipiga Mbao, wakati akiwa ni mchezaji bora kabisa na mzuri ambaye Alikuwa kwenye kiwango cha maana zaidi kwa nyakati hizo, na kwa kiasi kikubwa pia akitengeneza muonekano ambao ama kile ambacho kilionekana kwa maana ya mwendelezo wa ligi, lakini pia kutazamia ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kufanyika, lakini pia kutengenezeka kwa pande hiyo na mengine mbalimbali. Mchezaji ambaye nadhani anakosa confidence kwa siku za hivi karibuni, na nadhani anakosa tu ile kujiamini, lakini kama akirejeshewa kujiamini na kocha anatakiwa kufanya kazi ya ziada kuweza kumrejesha, anatakiwa kupatikana watu pia kuweza kumrejesha. Inawezekana pressure pia na ukubwa wa timu, kwa maana timu kama Yanga ndio ambao nadhani umemzuzua na kuweza kupelekea yeye kuonekana yuko chini ya kiwango, lakini ni mchezaji ambaye yuko kwenye kiwango kizuri sana kwa siku za hivi karibuni, kwa maana ya kile ambacho kimeweza kushuhudiwa na kile ambacho ameshakwisha kukifanya mpaka Yanga kamuona na kuweza kumsajili kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku imeweza kuwa ni ngumu kwake, lakini singekuwa ni kumwamini kwa kocha Cedric Kaze, nadhani angeshatolewa kwa mkopo kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine kwa kiasi kikubwa, ili kuona nini ambacho anaweza kukifanya kwa siku zijazo na kuona uwezekano mkubwa wa yeye kupata namba kwa upande wa Yanga pia umekuwa mgumu, lakini yote kwa yote nadhani toni yake na uwezekano wake ni kile ambacho kila mmoja wetu anaweza kukiona na kukishuhudia kwa ukaribu zaidi, lakini pia kuchanganua na kuweza kuamua nini ambacho anataka kuweza kukifanya. Kwa kuna kitu anatakiwa kiongezeke kwenye mazoezi, kocha ampe mbinu mpya za kufunga, afundishwe namna gani, ajiposition namna gani akae kwenye nafasi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wepesi sana na anajirisk mara zote, ni strikers ambao nadhani hata kwa Tanzania ni wa kutegemewa, na hata kiwango chake kingekuwa kimepanda kwa siku za hivi karibuni, nadhani ni mchezaji aliyekuwa anastahili kujumuishwa kwenye kikosi cha taifa cha timu ya taifa Tanzania ambacho kipo kinapambana kwenye michuano ya CHAN huko Cameroon, na hivyo pia nadhani ni yeye tu kurejea tena na kujiuliza ni wapi ambako anakwama, lakini anahitaji mtu zaidi nyuma yake. Nadhani kocha Cedric Kaze huenda akawa na mipango naye mikubwa, na ndio maana amekubali kusalia kwake katika klabu ya Wananchi licha ya changamoto kadhaa ambazo amezipitia ama ameendelea kukumbana nazo kama sehemu ya mchezaji. Wewe binafsi sijajua umemtazamaje Waziri Junior ambaye kwa kiasi kikubwa upande wa Yanga nadhani bado ni mchezaji muhimu, ni mchezaji ambaye anaweza akawaofa chochote kwa muda wowote kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo imewezekana na kumuona kwa siku za hivi karibuni, lakini pia hata ukirejea kiwango chake wakati akiwa Mbao, ni mchezaji ambaye alikuwa akikimbizana na kina Meddie Kagere katika ufungaji, lakini amekuja Yanga kumekuwa na ukame. Nadhani ni nyakati na anahitaji kupewa wakati zaidi ili kutengeneza confidence yake, na pindi gari litakapowaka, naamini huyu ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwa upande wa Yanga na ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania. Hii ni Voice Kitaa, kisha kwamba na subscribe.